Wangu. Asante, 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 ewe Mungu wangu. Asema asante, asema asante, nasema asante. Hivi wakati naimba wimbo huu, natamani uanze kumshukuru Mungu. Kama kuna mambo unaweza kuyakumbuka, mkumbushe Mungu. Mwambie Mungu, niliumwa ukaniponya. Mungu, kuna ajali, ile ajali ya mwezi wa 6, ile ajali ya mwezi wa 5, ule ugonjwa wa mwezi wa 3, Mungu niliponya. Ni wewe Mungu, narudi kwako kukushukuru. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu asante. Hata hiyo ndoa yako pia nilitafuta sana, lakini Mungu amenishikilia, amekushika mpaka hata sasa. Mwambie Mungu asante. Natamani ufungue kinywa chako. Wakati sisi tunaimba wimbo huu, fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu asante. Fungua tu kinywa chako. Mimi natamani watu waombe sasa hivi. Mungu atakushangaa sana, utaona huna neno la kushukuru. Huna neno la kumwambia Mungu. Jinsi Mungu alivyokulinda, jinsi Mungu alivyokutunza. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Rama seketerebo, katika jina la Yesu. Na familia yetu, yako mengi Mungu yatenda, yako mengi Mungu umenitendea, yako mengi Mungu umenitendea, yako mengi Mungu umetenda kwa mlango huu, yako mengi, yako mengi, yako mengi, yako mengi, yako mengi, yako mengi. Nimeshindwa kusema unapotamka maneno shukrani kwa Mungu. Asante kanisa la Shalom. Tunasema asante kwa mambo mengi uliyotutendea 2022. Kama si wewe Bwana, kama si wewe, tusingefika hapa tulipo, lakini kwa neema yako tu ndio maana tuko hapa Bwana. Mioyo yetu inasema asante, mioyo yetu inakushukuru wewe Mungu wetu, mioyo yetu inalibariki jina lako.
Vinywa vyetu vinasema asante, umetutendea mambo makuu. Narudi kwako katika madhabahu yako tukisema asante Mungu, asante Bwana, asante kwa matendo yako makuu. Huyu Bwana analeta sadaka mbele zako akisema asante, ametambua yako mengi ambayo Mungu umeyatenda katika maisha yako. Nami naomba sasa upokee sadaka hii, Mungu na umtendee mema. 2023 ukawe ni mwaka wa baraka, ukawe ni mwaka wa neema, ukawe ni mwaka ambao Bwana utakuwa ni mwaka wa kutoka mahali kwenda mahali pengine. Asante kwa mkono wako wenye nguvu, na kushukuru mwaminifu Yesu, wewe uliye mtakatifu sana, tunakutukuza Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Tupe Yesu makofi. Naomba utakuwa unarudia maneno haya, baada ya hapo utatoa sadaka hii. Naomba nitasoma kitabu cha Zaburi 124 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba turudie maneno haya kwa pamoja. Sema maneno haya, nasoma kitabu cha Zaburi 124 kuanzia mstari wa kwanza. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami. Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, wanadamu waliponishambulia, papo hapo wangenimeza hai, hasira yao ilipowaka juu yangu, papo hapo maji yangenigarikisha, mto ungelipita juu ya roho yangu, papo hapo maji yafurikayo yangelipita juu yangu. Na ahimidiwe Bwana asiyenitoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yangu imeokoka kama ndege katika mtego wa uwindaji. Mtego umevunjika, mtego umevunjika, nami nimeokoka. Msaada wangu huu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, aliyezifanya mbingu na nchi. Naomba turudie tena maneno haya kwa sauti ya juu. Naomba turudie maneno haya, kitabu cha Zaburi ya 124. Turudie tena maneno haya kwa sauti, tumwambie Mungu, kama sio wewe. Rudia tena, kama sio wewe Bwana. Rudia tena, kama sio wewe Bwana uliyekuwa pamoja nami. Wanadamu na waseme sasa, kama sio Bwana uliyekuwa pamoja nami, wanadamu waliponishambulia, Naomba urudi kwa na hili Mungu amelileta, utaona ni neno tofauti sana na watu wengine na makanisa mengine. Na makanisa mengine watu wengine wameita mwaka wa kuinuka, mwaka sio wa kuponywa, mwaka sio wa kufanyeje. Mungu aliponipa ni tofauti sana kanisa la Shalom mahali hapa. Na hiyo kitabu kile cha 23 Kutoka sura ya 23. Iliyoandikwa ambalo Mungu amenipa tutembee nalo 2023. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 23. Nisomee mstari wa 25 na 26 vizuri kabisa. Haya ndio maandiko ambayo mwaka 2023 tunatembea nayo kama kanisa.
Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
naye atakibarikia chakula chako
naye atakibarikia chakula chako.
na maji yako.
Na naomba urudie tena hayo maandiko.
Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako
Mkishamtumikia Mungu atakibarikia chakula chako, atabariki maji.
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ukimtumikia Bwana atakuondolea ugonjwa kati yako.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
Hakuna roho ya uharibifu katika maisha yako kama utamtumikia Mungu,
wala aliye tasa
wala mtu asiyeongezeka hata kuwepo.
katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Ndiyo, na miaka yako ya kuishi Bwana atahakikisha inatimia, wala hakuna mtu atakayekufa ghafla katika jina la Yesu.
Nitatuma utisho wako.
Asante sana. Mwaka 2023 ni mwaka wetu wa utumishi. Bwana asifiwe. Na Mungu amenipa kauli mbiu. Mzee Mbura, naomba hii kauli mbiu tunatembea nayo mwaka mzima, kila ibada tutakuwa tunasema hivi, ile EAGT Shalom, tunasema mwaka wetu wa utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujaribu kidogo. Ile EAGT Shalom. Shalom. Sikiliza, nimeangalia watu wanatoa matamko ya 2023. Wengine wanasema ni mwaka wangu wa uponyaji, ni mwaka wangu wa kuinuliwa, ni mwaka wangu wa kulindwa. Sikiliza, haya yote tutayapata tukienda kumtumikia Mungu. Hapo kinachoitwa utumishi. Anasema nani utamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula, atakuponya magonjwa. Halafu hayupo aliyetasa. 2003 tunakataa utasa wa aina yoyote, utasa wa kutokuongezeka, utasa wa kutokustawi, tunaukataa kwa jina la Yesu. Na njia mojawapo ya kukataa utasa ni kumtumikia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna miaka hiyo shetani anaitafuta kuipunguza, miaka hiyo wachawi wanatafuta kuipunguza, miaka hiyo waganga wanatafuta kuipunguza, miaka hiyo roho za makafara zinatafuta kupunguza. Sasa Mungu anasema ikiwa utanitumikia, hesabu ya miaka yako nitahakikisha inatimia katika jina la Yesu Kristo. Kumbe katika utumishi Bwana atahakikisha miaka yako inatimia.
Mazuri yatakuja kwa njia ya utumishi. Mambo ya baraka yatakuja kwa njia ya utumishi. Nazungumza na mtu hapa, kama mwaka jana umekuwa ni mtu mvivu kwenye utoaji, 2023 ongeza bidii. Kama mwaka jana umekuwa mvivu kwenye eneo la uimbaji, 2023 ongeza bidii. Kama mwaka jana umekuwa mvivu kwenye mambo ya Mungu, mwaka huu ongeza bidii. Liko jambo Mungu anakwenda kufanya 2023, liko jambo. Mshike mkono jirani yako, mwambie huu ni mwaka wa utumishi. Mwambie tena huu ni mwaka wa utumishi. Mshike tena mkono, mtikise, mwambie huu ni mwaka wa utumishi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nasema tena Yesu asifiwe. Narudia tena Yesu asifiwe. Hebu nisomee andiko hilo, Danieli 3:16. Hebu nisomee hilo andiko. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mimi Mungu ndugu zangu amenisaidia kwa mengi. Kwa habari ya utumishi Mungu alinisaidia. Mungu alinisaidia wakati naendesha gari nikalala usingizi. Bwana akaniamsha nikiwa naendesha gari, akaniepusha na roho ya mauti kwa sababu ya utumishi. Twendeni kumtumikia Mungu. Wamama wa Shalom mnisikie, acheni maneno maneno, acheni kelele kelele, usikae na wasengenyaji, usikae na waongo, vunja vikao vyao vya wasengenyaji, toka kwenye vikao hivyo, nenda kwenye utumishi, nenda kumtumikia Bwana, nenda kumtumikia. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, mkishamtumikia kuna mambo yatatokea. Kumbe tunapomtumikia Mungu hata maji yetu anayaponya. Sikilizeni niwaambie, watu wanasema kuna UTI, sijui maji yana ugonjwa huu. Kumbe Mungu katika utumishi anaponya maji, anaponya chakula. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, anakuponya. Haleluya. Soma hayo maandiko.
Biblia inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego
Aha. Ndio. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu tena, wakamwambia mfalme, sio mwenyekiti wa mtaa, wakamwambia mfalme, Nebukadneza,
wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika
hakuna haja ya kukujibu katika mambo haya.
kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Kama hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
aweza kutuokoa na tanuru
aweza kutuokoa na tanuru hili linalowaka moto,
ile iwakayo moto, naye
Kuna vitu utaviona utashangaa. Soma.
Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Aha. Mhm. Aha. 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 Aha.
Huu ndio urithi wa watumishi
Wow.
wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Sikilizeni kanisa, mnapendeka kusoma kila saa itakayotoka juu yangu haitafanikiwa. Sikiliza, huko chini anasema hii ni special kwa ajili ya watumishi wangu. Anasema hapo chini, huu ndio urithi wa watumishi wangu. Maana yake ukitaka kumtumikia Mungu kuna urithi unaopata. Urithi wa nini? Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe. Yaani utumishi una matawi, una mambo matamu mengi humo ndani, una mambo makubwa humo ndani, kuna mambo mazito humo ndani. Kuna silaha nyingi za adui zimepangwa kwa ajili yako, lakini hazitafanikiwa kama utaingia kwenye utumishi. Na kutia moyo uliyetaka kuacha kumtumikia Mungu, kimbia, ongeza bidii, ongeza bidii. Wewe uliyekuwa mtoaji, ongeza bidii. Wewe uliyekuwa kwenye kikundi cha maombi, ongeza bidii ya maombi. Wewe mhubiri mwenzangu, ongeza bidii ya kuhubiri. Wewe ambaye ulikuwa unafagia una deki sika kwenye vyoo sio, ongeza bidii. Mtumishi wowote ambaye ulikuwa unafanya kwenye nyumba ya Mungu, ongeza bidii. Huku unasema huu ni mwaka wa utumishi, huu ni mwaka wa utumishi, huu ni mwaka wa kumtumikia Mungu, utaona matokeo. Zaburi 143 mstari wa 12. Niishie hapo. Zaburi 143 mstari wa 12.
Biblia inasema kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zako
Aha. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zako
na kuangamiza wote wanitesao nafsi,
na utawaangamiza wote wanaoitesa nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako.
kwa maana mimi ni mtumishi wako.
Kumbe tukiwa watumishi wa Mungu, Mungu atatafuta maadui zetu awakatilie mbali. Haija kuingia hii. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie hivi, kuna maadui wengi kuliko marafiki. Mungu atawakatilia mbali maadui zako kwa kumtumikia Mungu. Umeziona hizo faida eh? Jioni mtafyansa zaidi. Jioni, mwambie mwenzako usikose jioni. Jioni ndio tunahitimisha. Haleluya, haleluya. Tafundisha vitu vigumu jioni. Vigumu jioni. Alafu tutaomba Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Msaada wa Mungu na rehema zake. Amen. Karibu Rose.
Asante sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wanangu hawa ambao wametoa sadaka hii kubwa. Naomba uwabariki sana katika huduma yao, wanaokutumikia katika madhabahu yako. Kabariki maisha yao, kazi za mikono yao na huduma yao ukaikuze ikawe kubwa. Asante kwa sababu Mungu unaweza kutenda haya. 2023 ni mwaka wetu wa utumishi. Wape moyo wa kukutumikia kwa bidii. Asante kwa sababu Mungu utayatenda haya kwa utukufu wa jina lako Yesu, nimeomba. Amen.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba
Kwenda kwenye miji yao ya baraka. Mioyo yetu imejaa shukrani sana mbele zako. Ndio maana tunasema umetukuka sana Mungu wetu. Asante kwa neema na baraka zako na ulinzi wako. Tunakupa sifa na shukrani nyingi Mungu tupae kutulinda. Watoto wako wanapokwenda majumbani, naomba walinde. Baraka zako na neema yako ikapate kuwa pamoja nao. Asante kwa ibada ya jioni, umetusaidia sana. Tutakuona Mungu wetu kipekee tena. Asante kwa sababu Bwana utakuwepo katika jina la Yesu. Amen. Tumpe Yesu makofi.